Assalamu alaikum, hujambo na karibu sana kwa mara nyingine tena katika dimba zuri kabisa la Mao Stadium ambapo ya kwenda kuchagua goli na kila mmoja huku akiwa tayari wameshakubaliana na kwenda kupata picha ya pamoja, picha ya ukumbusho kwamba mechi hii, hichi ni kikosi cha timu ya Junguni kikiwa hakina mabadiliko makubwa sana zaidi ya mlinda zaidi ya mchezaji Mohamed Hashim, huku Rashid Mohamed akiendelea kusalia golini, Adam Anderson naye pia akiendelea kusalia. Hakuna rasta mbovu. Kabumbu limeshaanza, dakika zote 45 za kipindi cha kwanza utakuwa na mimi mtangazaji wako Henry Kidema, ameweza kuniita superhero. Utakuwa sambamba mpaka pale dakika 90 zitakapokamilika katika kabumbu safi hii. Imeshaanza nyuma kule, chukua Mikidadi Kombo, anaanza naye Omar Rashid, piga mpira moja mrefu, anatembea vizuri sasa. Rashidi penyeza mpira kwake Pisi, lakini anakaa vizuri sana, anakwenda kuokoa chance moja nzuri ambayo alikwenda kuitengeneza Rashid Abdallah kumtafuta Ahmed Maulid Pisi. Angalia walivyokwenda kufanya shambulizi hilo, alikaa nao vizuri kwa utulivu wa hali ya juu, akaamua kumsetia, lakini akafanya kazi moja nzuri sana. Idi Saidi aliamua kuupeleka mbali zaidi mpira ule. Boli bado analo timu ya Junguni, wanaingia ndani ya 18, bado piga moja, kosa nafasi ya wazi sana. Abubakar Malika alipiga mpira mmoja mzuri kweli, lakini Mbaraka Wakaso akachelewa kwenda kuunganisha mpira ule. Ni shughuli sana, angalia namna ambavyo ilikwenda kusetiwa vizuri, yeye tu namlinda mlango, lakini mpira aliopiga umekwenda pembezoni. Utulivu ulishindikana kwa Rastaman huyu. Ni zama ya kwake Mateo Andrew, ingiza cross ndani, weka kambani, anaweka mpira kambani. Alikwenda kuset kichwa vizuri na kukiweka pale. Ni Omar Rashid anawatanguliza timu ya Mafunzo goli la kwanza. Namna ambavyo utulivu aliokuwa nao, alikwenda kuseti vizuri na kuwatanguliza timu ya Mafunzo. Angalia namna ambavyo alivyokwenda kupiga free header, licha kwamba alifuatana na mtu, lakini akamwambia hapana, mimi hii ni ya kwangu. Anakwenda kuweka kamba ya kwanza kwa upande wa timu ya Mafunzo na kuwatanguliza, huku mlinda mlango akijilaumu. Chukua boli tena Kimwinyi na mpira ule anaingia ndani ya 18, anawekwa chini na referee anasema ni foul na kadi ya manjano anamwita. Angalia namna ambavyo alivyokwenda kuingia Kimwinyi, aliseti vizuri, lakini Rashid Abdullah alikwenda kumdanganya mwamuzi. Alitaka kupewa tuta, lakini akaambiwa tuta labda la muhogo. Haya, anapiga mali ile, anakwenda kupoteza mpira sasa. Piga vizuri Ahmed Pisi tena, anakosa nafasi ya wazi. Kila mtu ana mtihani wake. Angalia hiyo, alisetiwa vizuri sana, akataka madaha mengi, mbwembwe nyingi. Anachukua Abdallah, anakwenda kupenyeza mpira moja mzuri sasa, atafanya nini? Bado anakwenda ndani, anakamatwa mguu na referee anakwenda kuonyesha kadi ya manjano, inakuwa ni mkwaju wa penalty. Alikwenda kumkamata Saidi Salim. Angalia namna ambavyo alivyokwenda, alimseti vizuri, akamdanganya kama anakwenda kulia, lakini akaenda kushoto. Mlinda mlango alichokifanya ni kwenda kumkamata miguu. Mlinda mlango ameshaziba lango lake, weka mpira kambani. Mateo Andrew anakwenda kuweka mpira kambani, goli la pili. Mlinda mlango alijitahidi kufika, lakini wapi, mpira umeshazama ndani ya net. Goli la pili wanakwenda kuandika timu ya Mafunzo. Angalia namna ambavyo alivyokwenda kutishia, akapiga bonge la bomba ambalo mlinda mlango imekuwa ni kazi bure kwake. Alikwenda lakini wapi, alikuta manyoya, kuku tayari ameshaliwa. Alijivuta vyema, lakini hatimaye goma likawa tofauti. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika. Hatimaye timu ya Mafunzo magoli mawili, Junguni hawajapata kitu, wakiwa hoi taban kweli kweli, wanajiuliza maswali matatu mawili, namna gani ambavyo watakuja kuyarejesha magoli hayo na kuyaongeza, huku wakiendelea kulaumiana wenyewe. Akichukua nafasi ya mtu Kombo Ramadhani. Kabumbu limeshaanza, dakika 45 za kipindi cha pili.
Utakuwa na mimi mtangazaji wako ni Harry Kidema, waweza kuniita Superhero. Tuko pamoja hapa huku ubao ukisomeka 2-0, Mafunzo magoli mawili, hawajapata kitu timu ya Junguni. Wengine mazoezini hakwenda. Pasi moja nzuri na matata nafika kwake Andreo Mateo. Mateo Andreo aingia ndani, piga pasi moja matata. Haya, ingiza. Ila anakwenda kugonga nyavu za pembeni. Salum Mlemwa alikwenda kupiga pembeni, mwili mkubwa nao, atafanya nini? Haya, referee anasema ni mkwaju penalty. Angalia namna ambavyo alivyokwenda, akaambua hiyo ni foul na ni doto. Rashid Muhammad weka mpira kambani, anakwenda kuweka mpira kambani. Mpira ule Junguni 1, timu ya Mafunzo 2. Angalia namna ambavyo mkwaju wa penalty alikwenda kuupiga, alimwangalia mlinda mlango vizuri, hatimaye akapiga kule ambapo anakotagia kuku. Mpira huo ulikwenda kupenya vizuri sana. Ameshaweka mpira chini, Mikidadi Kombo sogeza mpira mbele juu kabisa, ingia ndani ya 18. Oh, huyo forward vipi? Rashid Abdallah alitakiwa kuwa na utulivu zaidi, lakini alichokifanya pale anakijua mwenyewe. Labda alitaka kufunga goli aina ya voli, mpira juu anakwenda kuokoa Rashid na anaambiwa ni foul. Ingiza cross ndani, tuliza katika gamba la kifua, lakini tayari shuka lile bendera limeshakuwa juu. Haya, kwake Sharif. Haya, anapoteza mpira Sharifu na anakwenda kumkamata Shate, naambiwa wewe ulitakiwa kuupiga huku. Alitakiwa kuupiga mpira mapema, akataka kufanya mbwembwe nyingi. Wakati huo kadi ya manjano anakwenda kuonyeshwa Sharif, ni zamu yake yule Rashid Abdallah. Penyeza mali nzuri na matata, wakiwa wanasogea Andreo babatiza mpira ule unakuwa ni kona. Alikwenda vizuri sana Mateo Andrew, kenda akapiga mpira ambao ulikwenda kubabatiza. Angalia namna ambavyo alivyokwenda, alipenyezewa mpira matata maridadi, wakati wa kupiga akawekewa kitu na yeye akapiga vile vile, akaenda akababatiza. Eneo la katikati wako peke yao. Haya, nafasi moja nzuri na matata, lakini anakaa vizuri sana Hamisi Mshamo, ila bado ngoma haijaondoka. Pembeni, ingiza cross ndani, wanaweka mpira kambani, wanaonyesha maajabu timu ya Junguni. Yes, nambari 10 super sub Mohamed Isa anakwenda kuweka mpira kambani dakika za jioni kabisa na kuacha hoi midomo wazi vijana timu hii ya Mafunzo. Namna ambavyo alivyokwenda, namna ambavyo kichwa kimepigwa, ni umahiri wa hali ya juu. Hatutaki kufanya masiara. Haya, tuone itakuwaje. Junguni ingiza mpira mzuri katikati, bado peke yake anakosa nafasi nyingine tena ya dhahabu. Nafasi ya dhahabu anakwenda kuikosa kijana huyu, anasikitika na kulia namna ambavyo alivyokwenda kuupiga mpira ule. Ni yule yule Mohamed Isa alipiga bonge la bomba na limekwenda mpaka kizingo. Angalia namna ambavyo alivyokwenda kutuliza vizuri, alimpiga chenga kwa utulivu, akaamua kupiga mpira ambao ulikwenda pembeni, inakwenda kupigwa ndani, gonga bichwa, mpira unakwenda unapotea. Naambiwa ni goal kick, weka hapo. Wakishinda wanafikisha alama 39. Mpira mrefu umeshachapwa na dakika 90 zimekamilika katika dimba zuri kabisa la Mao Stadium. Hatimaye timu ya Mafunzo magoli mawili na timu ya Junguni na wao magoli mawili, wamegawana alama moja moja kwa kila mmoja kujisogeza kidogo.